Sasa tuje, kwa nini tunaambiwa tufumbe macho wakati tunaomba? Ukienda kusoma katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, Biblia inasema wana wa Mungu walipojihudhurisha kwenda kuabudu, wana wa Mungu walipojihudhurisha kwenda kuabudu, Biblia inasema shetani alienda pamoja nao. Yaani katika kusanyiko lolote wala wana wa Mungu wanapokusanyika kwa ajili ya kuabudu, shetani naye yuko katikati yao. Kwa nini shetani anakuwa katikati ya kundi la watu wa Mungu ambao wanaenda kuabudu? Lengo kubwa ni kuvuruga utulivu. Adui shetani kama mnavyojua, yeye kazi yake ni kuvuruga mambo ya Mungu yasiendelee. Yaani watu ambao wanapokuwa wamekusanyika kwa ajili ya Mungu, yeye anakuwepo kuwavurugia utaratibu ili wasiabudu, wasiwe na utulivu katika kuabudu. Wasio na utulivu kwa namna gani? Anaweza akakuletea mawazo. Unaabudu lakini unajikuta unaletewa wazo la uko kazini, unaletewa wazo uko kwenye biashara zako, unaletewa wazo, yani unakuwa huna utulivu wa kusikiliza mafundisho, huna utulivu wa kusikiliza ibada inavyoendelea. Kwa shetani ndiyo kazi yake hiyo. Kwa hata ukiwa kwenye maombi unamuomba Mungu kabisa, umedhamiria, mimi nataka kuomba. Sasa tuchukulie utendaji wa shetani unavyokuja. Yaani nataka kukuambia kwa nini unapaswa ufumbe macho. Japo nimekwambia Mungu haangalii kufumba kwako macho, haangalii kufumbua kwako macho, anaangalia ni ule utulivu wako kwa Mungu wetu. Kwa nini sasa ufumbe macho? Unafumba macho kwa sababu shetani yuko kazini kukuvurugia we malengo yako. Upo unaomba, unaweza ukawa unaomba kabisa, umezama, Baba katika jina la Yesu, naomba unisaidie mwanao niweze kufanikiwa. Umefumbua macho hapo. Naomba tuko kanisa limejaa, kanisa limejaa, watu wamekusanyika wengi kwenye mkutano au vyovyote vile inavyokuwa. Unaomba umechangamka kabisa, Mungu naomba unisaidie niweze kufanikiwa, nina hali ngumu. Umefumbua macho. Shetani anachotumia, hatumii mawe, hatumii kwamba kitu kingi, anatumia wale wale watu wanakuwepo wafuasi wake pale ambao anawatumia. Sasa anaweza akamtumia labda mtoto wa kike, tuchukulie mfano, au watoto wetu wa sasa hivi ambao watumishi tunahubiri mpaka tunanyonyoka nywele, tunakuwa na vipara, nywele zinanyonyoka tunafundisha watu hawaelewi, watu hawasikii. Msichana unamkuta pale kavaa taiti, kavaa sidiria, kayapiga jeki maziwa yako karibia yaguse kidevu. Sasa wewe unaomba, kijana ambaye umeshiba ugali vizuri kabisa, unaomba kabisa, unakutana na msichana.